Thank you so much, Your Excellency, the Governor and all the leaders here. Mimi nimefurahi kukuja hapa CCA Church of Christ in Africa. This is my church, this is my home church, and I'm happy. My father, who is also a deacon, is here, Bwana Oscar Otuchi. Thank you so much. Thank you so much. He traveled and made sure that he's here because you are coming. Secondly, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works pia wengine wako kazi huko, lakini kuna economic empowerment ambayo imekuwa ikizunguka nchi mzima. Sisi hapa Nairobi inakaa economic empowerment bado haijatufikia, na sisi na ma MCA tuna mpango na tunataka kukuambia hapa saa hii, ili pia ma MCA warudi mtaani waanze kuactivate. Sisi tukiungana na wabunge hapa, unaweza tuambia tuandikishe women group 20, youth groups 20 na wazee pia group zao 20. Unajua most of the time when we empower our youth and our women huwa tunasahau wazee. So tukuwe na 60 registered groups from every constituency, na tukae na ma MCA wetu tujue ni groups gani wanakuja. On that one tutakuwa 60 times 17 ni around 1040 groups. 1040 groups hiyo siku tu kila ward walete 20 members from every group. Hiyo siku tutakuwa na watu 20,000. Alafu tuende pale Lang'ata kwangu pale Ulinzi Grounds na ulete mali, wachana na ile ya 40 million ya juzi ya Sudi. Kuna hii ya 3 billion unataka kutufanyia kama watu wa Nairobi, bado wajalia, bado hawajaanza kulia. So hiyo ndio mpango tunataka tupange, na najua by next week utanipigia, tutakuja na ma MCA na wabunge tukae chini, kwa sababu wataenda waandikishe hii group inataka nini, hii group ingine, au wanataka car wash, au wengine wanataka posho mill, au wengine wanataka matanks, na tukuje tuziweke kwa kiwanja Nyayo Stadium wakiwa watu 20,000 na MCA wao na wabunge wao, na wewe ukuje kama chief guest, na sasa vijana wapate mali vile inafaa, turudi kwa ground. Hatuna mambo mengine, na hii najua ni next week tutakuja na wao. Asante sana, Bwana asifiwe sana.